Jamboni, karibuni sana katika makala ya Lulu Presents. Naam, nitakuwa nawapatia taswira kidogo hapa na pale, kidogo tu kama mchuzi mchuzi, ila niweze kujua kama mtapenda au la. Nitakuwa nawapatia story yangu kidogo pale, vile ambavyo nilianza, vile ambapo nimejaribu, vile ambapo tumefika hapa na tunatarajia kufika huko, yani mbali tena sana. Majina kamili Mutinda Lucy. Wakanipa jina Lulu, mimi ni nani nikatae? Nikalikubali, nikalienzi na nikaliweka hapa kwenye mitandao ya YouTube. So growing up, nimekuwa msichana yule ambaye nitasema nilikuwa outspoken in a way, lakini pia kidogo sikupenda kwenda katika kuonekana na watu, wajua pale kuonekana nikifanya mambo, sijui hili lilitokea wapi. Tutakuwa tunajua haya na mengi zaidi hapa. Usiondoke, niko hapa na wewe. Naam, nikaweza kuwa niko pale katika okay, niliweza kuja kurealize kwamba nakipenda Kiswahili sana, by the way, nakipenda Kiswahili, ila sijasema sipendi Kiingereza. Lakini nilikuja kurealize kwamba I have something deep for English, sorry, for Swahili. I came to realize this pale ambapo nilipokuwa katika shule ya upili. I'm talking about my high school. Kiswahili kimeishi kukua kuwa subject ambayo nilipenda sana, ni somo ambalo niliweza kuenzi vibaya sana pale high school. Mara kwa mara ama siku nyingi pale ambapo tukiweza kufanya mtihani, nilikuwa mtu wa kwanza nataka nijue nimepata nini. Ama pale unapofanya hisabati alafu you don't want to see what you got. Yani hautaki kuona pale ni nini ulipata. Kiswahili nilitaka nipate karatasi yangu ya kwanza ili niweze kujua nimepata nini, nani ako mbele yangu, nani amepata zaidi yangu. Lakini mambo si rahisi, lakini tulijaribu, nilijaribu. Hapo ndipo kwamba niliweza kugundua ya kwamba napenda na kuenzi Kiswahili. Kisha baadaye, just because I'm a Gen Z, nikaona why don't I try to translate, kama pale Ladasha Bello Mboi pale vile azungu, napenda sana vile Ladasha anazungumza. Kisha nikajaribu kidogo, unajua saa zingine unasikiza vile marafiki wanasema, oh, Lucy, Kiingereza, jaribu Kiswahili. Unapofanya Kiswahili, including my husband, akaweza kuniambia pale kwamba napenda sana unavyofanya Kiswahili. That motivated me. Ilinipatia tu kitu huko ndani ambacho unajua kama linatoka kwa mpenzi, inatoka kitofauti. Kaniambia napenda sana vile unafanya Kiswahili chako. Hapo hapo ndipo niliweza kuchukua jambo hili with a lot of seriousness. Kiasi ya kwamba kwa mara nyingine niliweza kufeel like nataka sana niwe pale katika radio station. Lakini siku hizi kufika huko si rahisi kusema kweli. Kufika huko lazima uwe na mkono ambao uko pale juu na kidogo unaweza kukushikilia. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, sina mtu ambaye yuko huko juu kwenye redio. Nikajiambia Lulu, Lulu Hassan yuko kwenye TV. Kwa nini tusikuwe na Lulu pale kwenye radio station? Huwa ikakuwa ni one of my dreams, ndoto ambazo nilitaka kutimiza. Lakini vile nilivyosema, sina mkono wa kunishikilia pale juu. Nikajiambia basi wacha tuweze kufika hapa na tuweze kujaribu. Pengine hii ndio radio ambayo Mungu alitaka nikue. So that is vile ambavyo nilivyoweza kuanza. Maana niko pale nafanya mambo yangu, kazi yangu pale pale, mtu anakuja tu pale mteja, wafanya nini? Na expect kuwa huko hisi, yani kazi yako iko pale katika radio. Lakini Mungu ndiye mpangaji siku zote. Nimependa sana Kiswahili kutoka nikiwa mtoto pale katika primary school, nimekuwa nikifanya vizuri, or high school, ndiposa nikaweza kusema mbona nisitilie jambo hili maanani. Na kama uko pale mtazamaji, uko na mkono pale juu, unaweza kunishikilia tukaweza kupanda huko juu, tukaweza kujikuta huko, ama tukaweza kufanikisha hili, basi mbona tusifanye? Asanteni sana kwa kuwa hapa. Ningewaomba sana muweze kusubscribe, hit that subscription button and let's get doing this. People, nawapenda sana. Kama wewe ni mgeni, hit that subscribe button. Nawapenda, yani nawapenda sana sana sana.